Atukuzwe Yesu sana. Somo la leo. Siku ya kwanza tulipoanza somo, nilikwambia hivi, watu wanaenda kwenye maombi. Haleluya. Haleluya. Okay. Siku ya kwanza niliwaambia hivi, tunajifunza haya ili tupate matokeo kwenye maombi. Tunaomba sana lakini matokeo imekuwa adimu. Majibu ya maombi imekuwa nini? Imekuwa adimu. Sasa nikasema hivi, ili ujibiwe kuna maarifa. Kwa hiyo nikasema kuna sababu kubwa tatu ninazitaja kwenye kongamano hili. Why do people pray? Kwa nini watu huomba? Niliongea kuhusu wanaenda kwenye ulimwengu wa roho kung'oa milima, yani matatizo. Wengine wanaenda kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kupeleka mahitaji tu, haendi kukemea chochote, anaenda tu kumweleza Mungu anahitaji nini. Sasa haya mawili yanahitaji matokeo ili iwe na maana kwamba nilipoomba nilipokea. Tuseme wote matokeo. Sema tena majibu ya maombi. Lakini nilieleza pia kuna dhana moja ya maombi ambayo mtu hahitaji matokeo, ingawa inakuwaga na matokeo, ila kinachompeleka mtu mbele za Mungu ni kumpenda Mungu. Na nikakupa mfano wa Daudi, si ndio? Nikasema Daudi alikuwa na watoto wanachinjana, Daudi alikuwa na familia inabakana, lakini saa ya maombi ilipofika Daudi alisema, ninajinyamazisha, utafikiri sina matatizo, kumbe ninayo, ila ninatenga muda huu kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana, ni utazame uzuri, siendi kutafuta majibu. I just want to go to love God, to praise God, to thank God. Nataka tu niende kumpenda Mungu, kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu, kukaa katika tu uzuri na utukufu wa Mungu, niwepo tu pale kama vile naotea upako. Nikasema hivi, kwa siku hizi mbili nitaongea kuhusu point ya pili na ya tatu. Siku ya mwisho nitaongea kuhusu hii ndio nayotaka kuongea saa hizi. Sio mara zote unapopata muda wa maombi ni saa ya kulalamika na kukemea. Jifunze pia kutenga muda wa maombi kwa ajili tu ya kwenda kumpenda Mungu. Jifunze pia kutenga muda kwa ajili tu ya kwenda kumpenda Mungu. Maana, sikiliza sasa, sikiliza. Maana matokeo yake yatakuboost sana sana kwenye maisha yako ya kimaombi, upande wa matokeo, upande wa majibu. Na nitaeleza sababu, yani utanielewa tu, lakini andika hivyo ulivyonisikia. Matokeo ya mtu kwenda kumpenda Mungu tu, sio kumlalamikia. Utafikiri Mungu hajui unahitaji nini. Amesema kwenye Mathayo 6, Baba yenu wa mbinguni anajua haja zenu kabla hamjaomba. Kwa hiyo usifikiri utasikiwa kwa maneno yako kuwa mengi. Si amesema? Kwa hiyo sio maneno yako mengi yanayomtaarifu Mungu kwamba wewe unahitaji nini. Mungu anajua. Kwa hiyo sio kiwango cha maneno. Ukinielewa hapa, uta pay attention, utaipa hii point ya kwanza umuhimu zaidi, hii ya kumpenda Mungu. Zaburi 27 mstari wa 4. Zaburi 27 mstari wa 4, Daudi anasema, jambo moja nimelitaka, jambo moja nitalitafuta, nipate kuonekana mbele za Bwana Mungu wangu, niutazame uzuri wake. Siendi kulalamika. Nina matatizo, nina madeni, nina maadui kushoto na kulia, Mhiti, Myebusi, Mkanaani, Mperizi, nina Mfilisti ananisumbua kila siku, nina watoto wanabakana, nina watoto wanachinjana, lakini nina discipline ya kutenga muda wa kwenda tu kumpenda. Ninajisahaulisha kama vile nina shida, naenda tu kulisifu jina lake, Kulitukuza. Hiyo nayo ni nidhamu nyingine ngumu, kwamba una madeni, una magonjwa, lakini unaenda kwenye maombi na hulalamiki, unaenda tu kusema Lord, I love you and I love you, I praise you, you are good, we ni mwema, we ni mwaminifu, we ni wa milele, we unaweza, na unazima hapo bila kukemea chochote. Waombaji wachache sana wako hivyo. Lakini nataka ujue kwamba hiyo ina nguvu kubwa zaidi kuliko maneno 10,000. Mama na baba wakifurahi, waliporudi nyumbani wakakuta maua yamekatwa, mbwa kaogeshwa, gari imeoga safi, na watoto hawajaambiwa kufanya, lakini wamehamasika kufanya. Baba na mama wanaweza wakafungua pochi wakawapa watoto soda hata kama sio birthday. Bila watoto kuomba, mama anaweza akatoa cha ziada. Vivyo hivyo kwa Mungu. Ukienda ukampenda, pamoja na kwamba una madeni, una magonjwa, una maadui, una matatizo, ila unasema tu masaa haya mawili jambo moja ninalolitaka ni mimi tu kukaa kwenye uwepo wa Mungu na kumwabudu na kumtukuza na kumsifu. By the way, anajua mimi nahitaji nini. Jana nimeomba, juzi nimeomba, wiki iliyopita nimeomba. Leo I just want to praise you. Nataka tu nikusifu tu. Leo nataka tu nikupende tu, nikwambie ulivyo mzuri kwangu. Amen. Sasa wafanyao hivyo, angalia sasa faida yake. Angalia faida yake. Yohana 14, nisaidieni kusoma Yohana 14 mstari wa 23, alafu tutarudi kusoma mstari wa 21. Nimeita kipengele hiki nguvu ya upendo. The power of love. Amen. The benefits we get as we grow in loving God. Faida tunazopata tunapokuwa katika kumpenda Mungu. Ndio kipengele hiki. Maombi ya upendo, maombi ya shukrani, maombi ya sifa. Sio ya kukemea tu kila siku. Soma Yohana 14:23, halafu tutarudi kusoma 21. 1, 2, 3. Wengine wamelala, tuanze tena. 1, 2, 3. Bwana Yesu akasemaje? Kama mtu akinipenda, huyo mtu atapendwa na Baba yangu, nami Yesu nitampenda huyo mtu. Nasi nani na nani? Mimi Yesu pamoja na Mungu Baba tutafanyaje? Tutakuja kufanya makao kwake, na marupurupu ni kujifunua, kujidhihirisha kwake. Wow. Yes. Hii huipati kwa kulalamika. Hii unaipata ukienda kumpenda. Sasa hapa kuna theological conflict. Hapa kuna mgongano wa kithiolojia ambao niliupata na ilitumia muda mrefu kidogo kuusuluhisha. Angalia ubaoni. Kama haukukimbia Sunday school, unakumbuka Yohana 3:16. Hebu tuone. Mwinji, kuna watu wanamumunya huku. Anza tena. Akamtoa mwanae wa pekee. Ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa huo upendo unaotajwa hapo unaitwa agape. Ni upendo wa Mungu usio na nini? Na masharti. Ungali mwenye dhambi anakupenda. Ukisikia aliupenda ulimwengu, sio sura ya nchi, majani ya kijani, tausi, pundamilia, vipepeo. Hiyo inaitwa sayari, sio ulimwengu. Hiyo inaitwa planet. Biblia inaposema ulimwengu, Mungu anaongelea wazinzi, walevi, wachawi, washerati, waovu wote, wasengenyaji, wasaliti. Hiyo ndio inaitwa ulimwengu wa giza. Lakini Mungu alifanyaje?
Aliupenda, alitupenda walimwengu wa hivyo. Hapendi dhambi zetu, lakini anatupenda wenye dhambi. Na Warumi 5 mstari wa 5 hadi wa 8 inasema akatufia tungali wenye dhambi. Huu ni upendo mkubwa sana. Ni rahisi kufa kwa ajili ya mtu mwema na kusema huyu kaonewa, acha nife badala yake. Kwa mfano Hitler yule Mjerumani yule aliyewaua Wayahudi milioni 6 wakati wa vita kuu ya pili. Hitler alisema hivi kwenye zile concentration camps, zile kambi za mateso zile. Alisema akitoroka mfungwa mmoja na ua 10, kwa hiyo lindaneni. Bwana akatoroka kijana mmoja mwagiliaji, akaruka fence akatokomea kwenye msitu. Hitler akagonga kengele akapanga watu wote mbele pale parade ground. Alafu akachukua watu 10 randomly tu, akaselect 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, panga mbele. Na wanajua, wameshaona wenzao wakifa kwa staili hiyo. Akaja askari nyuma kwenye kisogo, pichu, risasi, unaanguka. Akaja nyuma ya kisogo cha huyu, pichu, mbele ya watu wote ili mlindane asitoroke mtu. Alipokuwa anamsogelea kijana mmoja, watatu au wanne, yule kijana akasema, have mercy on me, ni rehemu, nina mke na watoto watatu. Yule mpiga risasi akaanza kutetemeka. Alafu akaona babu mmoja wa Kiyahudi anaenda mbele, akasema mimi nimeshaishi miaka 70. Dogo, rudi. Akaenda akakaa yeye. Akafa. Ni rahisi kufa kwa mtu mwenye haki, lakini mtu ambaye ni jambazi, kila mtu anasema anastahili huyo kufa. Sasa Yesu ndio akaifanya kinyume. Yule jambazi ndio Yesu kasema namfia. Ndio maana ya Warumi 5 mstari wa 8. Huu ni upendo wa Mungu usio na masharti. I love you, nukta. Hamna sababu. Pamoja na dhambi zako nakupenda. Sasa huu ndio upendo unaohubiriwa zaidi na wanatheolojia. Mimi nilipokuwa shule ya msingi, nilipokuwa shule ya sekondari, wainjilisti na wachungaji waliokuja kutufundisha dini walifundisha upendo wa Mungu hauna masharti, which is true. Lakini waliishia pale, hawakwenda zaidi, na sijajua sababu. Lakini mimi mwenyewe baadaye Roho Mtakatifu alipoanza kunifundisha, nilipokuwa nasoma neno, nikakutana na upendo wa Yohana 14 ambao tumetoka kuusoma. Unasema hivi, mtu akinipenda, kama atanipenda, nitampenda na Baba yangu atampenda na tutajidhihirisha kwake. Hiyo penda inayotajwa kwenye Yohana 14 imekuja baada ya we kutimiza masharti. Kwa hiyo sio agape, ni kitu kingine. Ndio nikaanza kupekenyua pekenyua pekenyua the love of God, the love of God. Ndio nikakutana na kitu kinaitwa phileo. Sijawahi hata kukisikia. Tuseme wote phileo. Phileo ni friendship kind of love, sio agape. Ni upendo wa kirafiki. Kwa hiyo Mungu ana marafiki. Macho yangu yakaanza kufunguka mpaka niliposoma Yakobo 2:21, Ibrahimu alihesabika rafiki wa Mungu. Sisi ni kina nani sasa? Yakobo 2:23, 21 hadi 23. Sasa nisikie. Upendo wa kirafiki ni upendo wenye sababu. Upendo wa agape ni upendo usio na sababu, hauna masharti, na kupenda nukta, regardless ukoje. Mfano wa yule jamaa aliyekuwa anaenda Jericho, akaangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi, akapigwa, akaachwa nusu maiti, si ndio? Akaja mlokole, akapita mbali. Akaja mtheolojia, akapita mbali. Akaja Msamaria aliyehesabika mwenye dhambi. Huyo ndio alisimamisha punda wake. Kwa leo Suzuki.
Akashuka na kiboksi cha huduma ya kwanza. Enzi zile wanaita divai, unapakwa divai kwenye vidonda. Muwe waangalifu sasa hapa mnaosema mvinyo kwa mlokole ni sawa. Ngoja nikusaidie, ngoja nikusaidie. Kulikuwa na mvinyo tatu katika Uyahudi. Mvinyo ya kwanza ilikuwa mazao ya mzabibu. Ni juisi ambayo unaikuta ndani ya kila nyumba. Mvinyo ya tatu ilikuwa pombe, unaikuta kwenye nyumba za ulevi. Mvinyo ya katikati ilikuwa gadawa. Kabla haijafika kwenye pombe, ikiwa inachachuka, waliichota kidogo, ikiwa inaendelea kuchachuka, kabla haijafika tatu, ikiwa imeshatoka moja, pale katikati wakaichanganya na mbegu fulani, wakaning'iniza kwenye dari siku mbili tatu, inakaa hapo. Zile mbegu ziliizuia isiendelee kuchachuka. Ile sasa ilikuwepo ndani ya nyumba ya kila mtu kwa sababu ilikuwa dawa. Mpangilio wa hydrocarbon zake ilikuwa dawa kwenye vidonda. Ndio Paulo alimwambia Timotheo, usiache kutumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako. Ilikuwa ni ile ya kati, sio ile namba tatu ambayo nyie mnajihalalishia mnapotaka kugonga kilaji. Ile aliyotengeneza Yesu Kana ya Galilaya ni namba moja. Ni juisi ya kawaida, hata watoto wanatumia. Siseme Yesu alitengeneza pombe. Hakutengeneza namba tatu, alitengeneza namba moja. Sasa huyu msafiri alikuwa anatembea pia na ile mvinyo dawa. Maana kwenye barabara zile kuna mawe, kuna kuteleza, umebeba punda na mizigo, kuna kuteleza na kuanguka na kujichubua. Kwa hiyo msafiri yeyote alibeba kwenye kibuyu dawa ili kuweka kwenye vidonda. Akakuta mtu kapigwa hapo mbele, akampaka divai. Leo tunaita huduma ya kwanza. Akambeba akampeleka zahanati, sijui ni mbele huko au ni nyuma, lakini alivunja safari yake kwa mtu asiyemjua jina. Hiyo ni upendo wa agape. Hauna masharti, sikujui wewe, lakini nasikia nifanye hivi kwako. Akafika zahanati kwa shida, nesi wakapokea, wakamtundikia drip. Kila mtu akashukuru walipoona drip inaanza kudondoka. He, atapona, atapona. Haya, twende tukaandike faili lake mapokezi. Wakaenda. Anaitwa nani? Wewe si ndio umemleta? Anaitwa nani? Sijui. Hujui? Una maana gani? Sio ndugu yako? Sio. Sio mfanyakazi mwenzako? Sio. Sio jirani? Sio. Umemtoa wapi? Barabarani. Unamjua? Simjui, nimekwambia. Na wewe ndio umemleta? Ndio. Na wewe ndio umelipa? Ndio. Na naacha hapa 200,000 huko ninakoenda. Kama gharama za matibabu zitaongezeka, tumia hii 200,000. Nikirudi nikakuta anadaiwa 300,000, nitakuja kulipa tena. Watu wa hivyo tumebaki wawili tu duniani, mimi na huyo. Unampenda na kumlipia mtu usiyemjua. Hujui amepigwa kihalali au bahati mbaya, hujui, lakini ukasema potelea pote, uhai kwanza, atanishukuru baadaye. Hiyo inaitwa nini jamani? Agape. Inaitwa nini jamani? Agape. Sasa kuna phileo. Sema wote phileo. Ni tofauti na agape. Phileo ni upendo wenye sababu. I love you because you love me. Na ukidondosha because moja, na kudondosha na wewe. Sikupendi hiyo mpaka nimeona unanipenda. Kwa hiyo nitakupa agape. Niangalieni sasa kama mnaniona. Niangalieni. Ninapenda mbili hapa. Zote naziweka nyuma ya mgongo. Nakupa kwanza agape ingawa hunipendi. Unijui. Ukiipokea agape, ukaokoka, ukabadilisha mwenendo, ukaanza kumpenda Mungu. Mtu akinipenda, nitampa penda ya pili ambayo sijawapa watu wote. Hii ninawapa wale tu. Agape nawapa watu wote. Hii ninawapa wale tu.
Agape nawapa watu wote, hii nawapa wale tu wanipendao. Mithali 8:17, ninawapenda wanaonipenda. Ubaguzi wa wazi wazi. Fileo ni upendo wa kibaguzi, lakini cha ajabu ni wa Mungu pia. Si Mungu ndiye amesema kwenye Yohana 14, ukinipenda nitakupenda. Hiyo nitakupenda sio agape, maana tunajua agape haina masharti, lakini Mungu anatupa masharti pale, kwa hiyo hiyo sio agape. Lakini cha ajabu nipenda ya Mungu pia. Sasa ukilogwa na agape peke yake, kuna vitu watu wote wanapata. Mungu ananyesha mvua kwa wenye dhambi pia. Mungu anawapa oksijeni majambazi pia. Hizo sio baraka za kujivunia, zinaitwa cha wote. Lakini kuna baraka hawapi watu wote. Ngoja nikuonyeshe. Ili uwe pia na aina hii ya kumpenda Mungu, ya kutenga muda kwa ajili ya Mungu tu. Hebu soma ubaoni Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 na mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 na mstari wa 10. Twende kwa sauti. 1, 2, 3. Lakini kama ilivyoandikwa, kuna mambo ambayo jicho halijawahi kuyaona, kuna mambo ambayo sikio halijawahi kusikia, kuna mambo ambayo hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Mambo haya adimu, Mungu amewawekea wale tu wampendao. Ishi hapo. Ubaguzi wa wasi wasi na umetoka kwa Mungu eti. Kuna nyimbo hazijawahi kuimbwa, Mungu amewawekea wampendao. Mnamjua dada Upendo Nkone? Mungu Baba uliye mbinguni. Basi ni wimbo mmoja tu umeuza ile kanda, ni wimbo mmoja tu umemtambulisha yule dada duniani. Alikuwa hajulikani mpaka Mungu alipomteremshia nyimbo ambazo hazijawahi kuimbwa. Kuna mishono haijawahi shonwa mpaka leo. Kuna mapishi hajawahi pikwa mpaka leo. Kuna mijengo haijawahi jengwa mpaka leo. Kuna design dunia haijawahi ona. Mungu hizo kazificha. Hizo anawapaga wale tu wampendao, na uwe mmoja wao katika jina la Yesu. Ukibaki kwenye agape, hiyo upati. Hiyo inataka mtu ampende Mungu. Kwa hiyo Mungu atakutest. Kwenye Yohana 21:15 mpaka 17 anamwambia Petro, unanipenda? Petro akasema ndiyo Bwana, nakupenda. Swali la pili, unanipenda kuliko hawa? Mwambie jirani yako, nataka kumpenda Mungu kuliko wewe. Sema tena, kuliko. Hiyo inaitwa kiwango cha upendo. Hapo nimetoka kukupa jedwali linaonyesha aina za upendo: agape, fileo. Halafu kuna kiwango cha upendo. Hata yule mama aliyevunja chupa ya perfume kwenye miguu ya Yesu, Luka sura ya 7:36 na kuendelea. Mnakumbuka ile kesi? Alivunja chupa ya perfume bei mbaya. Mimi kama mchumi nilifuatilia ile story kichumi. Unaona kabisa Yuda mpenda hela analalamika. Anasema hii tungejenga kituo cha watoto yatima eti. Ilikuwa very expensive ile perfume. Mwandishi anakupa kwanza kifungashio. Anakwambia chupa ya marimari ambayo ilikuwa Imebandikwa vitu vya thamani. Ile chupa hata ikimaliza perfume inaweza baki kama pambo kwenye coffee table sebleni. Chupa ya marimari ilikuwa expensive, ilikuwa ya bei kuliko chandani. Chupa ya marimari very expensive. Watu wakaanza kumng'onga yule mama, si ndio? Huyu jamaa Yesu huyu angekuwa mtu wa Mungu angejua mwanamke anayemgusa ni mchafu. Yesu akajua mawazo yao, akajua umbea wao na usengenyaji wao. Akasema, Simeon, yule Farisayo aliyeandaa chakula yule, akasema, Simeon, kuna mtu alikuwa anadaiwa deni kubwa na deni dogo. Aliyesamehewa deni kubwa na aliyesamehewa deni dogo, nani atampenda aliyemsamehe zaidi? Akasema yule aliyesamehewa deni kubwa. Akasema sasa huyu mwanamke kasamehewa kontena 42 za dhambi, wewe umesamehewa bakuli 2 za dhambi. Huyu kanipenda sana kuliko wewe. Nimeingia humu ndani, hujanipa maji ya kunawa miguu, huyu kanipa machozi. Hujanipa taulo, huyu kanipa nywele. Hujanisalimia kwa kunibusu, huyu kabusu miguu. Kama mtumwa, mtumwa anabusu miguu, mpenzi anabusu shavu. Huyu kabusu miguu tangu naingia. Hujanipa mafuta, huyu kanipa expensive perfume. Huyu kapenda sana, we umependa kidogo, maana umesamehewa kidogo. Kumbe kuna kiwango cha upendo. Mwambie jirani yako, najua unampenda Mungu, usingekuwa hapa, ila sina uhakika na kiwango chako. Sasa usipoongezeka kwenye kiwango cha kumpenda Mungu, kuna vitu hutapata. Hivi vitu Mungu anawagawia aina fulani tu ya watu, na uwe mmoja wao katika jina la Yesu. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo jana nilikupa chupa ya maombi. Mnakumbuka ile iliyojaa manukato ambayo ni maombi ya wateule, si ndio? Leo nakupa chupa ya upendo. Kiwango cha upendo kinaachilia kiwango cha marupurupu kutoka katika mkono wa Mungu. Yule mama hakusema Bwana wangu nakupenda. No, alinyamaza, lakini maisha yake, matendo yake, mwenendo wake, Yesu akatafsiri upendo. Maana yake nini? Upendo sio maneno. Upendo ni matendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa angalia ubaoni. Ukiweza kuuwin moyo wa Mungu, ukampenda Mungu kwa maisha yako, kwa maombi yako, kwa sadaka zako, kwa utakatifu, wenye dhambi wakakushawishi ukakataa, ukasema nitamtendaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Ukiamua kuishi hayo maisha, kuna vitu vya ziada utapata, si kwa sababu umeomba masaa mawili hapo hapo. Mtu anayempenda Mungu akisema Jesus, Yesu anakujaga hapo hapo. Ila ukiita Jesus kwenye agape, ita kwanza, ita, ita, funga, kesha, ndio unapewa. Kwa hiyo kiwango cha maombi kwenye fileo, kwenye upendo, kifupi mno. Tena unaweza pewa ambacho hujaomba. Siku moja tulikuwa New Life Band Youth Camp Monduli. Mwalimu Christopher Mwakasege alikuwa anafundisha baadaye mchana. Kwa hiyo alikuwa amekaa kwenye gari. Tukajipitisha pale kumsalimia, akatufanyia mkono. Kwa alikuwa kwenye maombi, orabari karabara, midomo yake inacheza tu, inacheza tu. Alikuwa na Biblia yake pale, anaandika na notes zake ndani ya gari. Tukaitwa kamati ya maombi tulioaminika ni wa kiroho. Tukaambiwa kuna mtoto kaanguka pepo kule, alafu mwenzake ambaye ni pacha wake alienda kumsaidia, mapepo yakamvaa na yeye. Kwa hiyo wako wawili wanabingilika kwenye udongo kule Monduli kule, huwezi hata jua rangi ya nguo, Washabadilika, vumbi mpaka kwenye nywele, wanabingirika wawili, wako chini, wanagalagala. Tukaangalia ile wana maombi, tulikuwa watatu, tukaita wengine wanne, tukawa saba, namba 7 ya ukamilifu wa Bwana. Tulianza ile shughuli ya kukemea kwa nguvu za roho na nguvu za mwili. Mimi ikabidi nimpe mtu ashike mawani yangu, maana baada ya dakika 10 za purukushani pale hakuna mtu alikuwa na vifungo vya shati. Shati zimechanika, mifuko imening'inia huku, vifungo havipo. Tukapambana pale, toka achia, toka achia. Unapigwa vibao, unapigwa mateke, lakini tukang'ang'ana hii mpaka kieleweke. Baada ya dakika 40 tukadoda. Akaja mkurugenzi wa New Life Band, Kaka Ondo, akaangalia, akaenda kumuita Mwalimu Christopher. Mwalimu Christopher akaja, akatusalimia. Aise, poleni sana. Unafikiri hata tuna sauti wakati huo? Zishaisha. Tukajibuje? Asante. Mna muda gani kwenye vita hii? Baba, dakika kama 45 hivi. Akapiga goti moja tu, akamshika mmoja tu kichwani, kwa jina la Yesu achaneni. Afu akarudi akasimama pembeni. Utafikiri feni imekatikiwa umeme. Yaani ile fujo yote nzui ikaisha. Wakanyanyuka, wakashangaa, wakapelekwa kuoga. Tukamwambia mwalimu, hapa uondoke. Huu ni ubaguzi wa wazi wazi. Jina la Yesu lile lile, damu ya Yesu ile ile, neno la Yesu lile lile, jeshi la Yesu lile lile. We una suti safi, sisi huwezi hata kujua hii suruali rangi gani. Mimi sina hata mawani, sina hata kifungo. Hii nini? Huu ni upendeleo. Akasema ni kweli. Kengele ya kula ikagonga, tukasema hatuendi kula. Tukafungua mlango wa darasa moja, tukamwambia mwalimu ingia huko kwanza. Akaingia, tukafunga, tukasema tueleweshe. Haiwezekani dakika 45 tuko hapa mpaka sauti zimeisha. Wewe dakika moja. Ndio akatupa mstari unasema hivi. Usikilize kwanza ndio nitakutajia. Unasema hivi, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo mnatafuta vitu ambavyo sio ngazi yenu. Wewe unampenda Mungu? Ni rahisi kusema ndio. Upendo sio maneno. Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Sisi kama waombaji, sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Lakini matokeo yanategemea kiwango cha mahusiano. Matokeo ya kuomba kwetu juu ya wilaya, matokeo ya kuomba kwetu juu ya taifa, matokeo ya kuomba kwetu juu ya sekta ya uchumi, sekta ya usafiri, sekta ya afya, sekta ya elimu inategemea pia na ngazi ya mahusiano. Kama ulikuwa ujui, mahusiano yetu mbele za Mungu hayako ngazi moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mahusiano huwa yako kwenye ngazi, na mahusiano yetu mbele za Mungu hayako ngazi moja. Angalia ubaoni. Ngazi ya kwanza inaitwa nini? Angalia ubaoni hapo chini kwenye rangi ya kijani. Ngazi ya kwanza inaitwa nini? Agape. Sasa kuna upendo mwingine unaitwa gastorge. Huu ni upendo wa kindugu, wa damu. Unafanana kidogo na agape. Maana huwezi chagua ndugu yako, ndugu yako ni ndugu yako, hata kama ni jambazi ni ndugu yako. Unafanyaje sasa? Ndio mzigo wa ukoo. Akipigwa risasi akalazwa Mawenzi, mtapeleka tu uji. Akifa utachukua likizo, ni ndugu yako. Kwa hiyo inafanana na agape.
Lakini ukimpenda Mungu anakupa urafiki, anakupa phileo, unakuwa rafiki wa Mungu. Urafiki ukikomaa, mkatembea mmeshikana mikono, si wao mnaona marafiki wameshikana mikono. Ikikomaa unaenda kwa baba na mama, unaenda kwa mchungaji, inaongezeka ngazi ya tatu ya upendo inaitwa eros, ambayo ni tamaa. Na hii inaingia kwa mtu mmoja tu, mwenzi wako wa maisha, unaruhusiwa kumtamani. Eros ni upendo wa mahaba, romantic, lugha laini, intimacy, intimacy kind of love, ambayo ni zaidi ya kushikana mikono. Asikiaye na afahamu, ni mimi ndani yako, wewe ndani yangu. Hiyo ni lugha ya chumbani. Na Yesu akasema ukiwa ndani yangu na mimi ndani yako, lugha ya wanandoa, omba lolote. Sasa tuko kwenye agape huku, afu eti tunaombaga lolote. Hata Mungu anatushangaa. Wewe wa agape, subiri cha wote. Hicho ulichoomba wewe ni cha wanandoa. Hivi Mungu ana upendo wa kindoa jamani? Mbona mtoto ni kama unakufuru? Hujasoma Waefeso inasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Yesu. Ah, kumbe Yesu pia ana upendo unaofanana na wa ndoa. Kwa hiyo kuna watu tunaishi nao duniani hapa, mahusiano yao na Mungu yameshafika ngazi ya ndani yake na ye ndani yao. Wale watu wale hawaombagi masaa mawili. Wanasema tu Jesus, wingu linashuka. Alafu nyie mmekomaa na mfungo wa siku 21. Yeye kaja tu Jesus. Kuna mgonjwa mmoja alikuwa anafia Morogoro. Watu wameomba, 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 anazidi tu kufa yule kijana. Walokole wakahamishia kambi ya maombi nyumbani, lakini bado alikuwa anazidi kufa. Ndio kuna mtu akasema, nyie Mwakasege yuko Dar es Salaam, pelekeni. Ndio akabebwa. Kufika Dar es Salaam Jumapili, wakakuta ndio semina imeisha saa 12 jioni, watu wanafungua vyombo. Wakaomba kweli wampate mwalimu, wakasema hatujui sisi anaishi wapi. Lakini Jumatatu, Jumanne huwa wanauza kanda kule wa MCA kule Posta. Mkajaribu kule labda. Kwa hiyo wakaenda kulala na mgonjwa, asubuhi wakaamkia Posta. Kwenye mitaa ya Uhindini mle wanatafuta YMCA wakapotea. Lakini kwenye kupotea saa 7 mchana wakakutana na Mwakasege anatoka Azam. Amebebelea ice cream na sausage na watoto wake wamejaa kwenye gari. Wameshiba, wakati hawa wanaswaumu. Wakasema, baba tunashukuru tumepotea, kupotea kwetu tumekukuta, tunakutafuta wewe. Hakushuka hata kwenye gari. Akiwa kwenye gari wanaeleza shida ya yule ndugu, anasema nikasikia moto unatoka tumboni unakuja kifuani. Mwalimu huyo anasema walivyokuwa wanaendelea kuongea moto ukatoka kifuani ukaja mkononi. Walivyokuwa wanaendelea kuongea moto ukaja kwenye kiganja changu. Nikamwambia basi stories ziishie hapo, simama nyuma yake. Touch! Akaanguka. Wakamuingiza kwenye ofisi ya mtu pale. Baada ya dakika 2 akamnyanyuka mzima, anatupa miguu na mateke. Haya, elezea sasa. Hawa wana swaumu ya siku 21 na huyu ameshiba. Hawa wana kambi ya maombi. Huyu yuko na watoto mjini. Ubaguzi wa wazi wazi. Hiki kitabadilisha maombi yako, mimi nakwambia. Amen. Ngazi gani? Yaani unapoomba kwa Mungu unaombea ngazi gani? Ili tuwe effective in prayer. Tuseme wote, wafanisi katika maombi.
Ni lazima uongeze ngazi yako ya mahusiano na Mungu. Mungu anataka to grow in relationship with him. Imeandikwa kwenye Petro wa pili 3:18. Petro wa pili 3:18 inasema kuweni katika neema na katika kumjua Yesu. Kuweni katika kumjua. Kumjua kuna kukua. Amen. Maombi yako yatakuwa na matokeo zaidi. Hatutaki tu tujulikane kwamba sisi waombaji, mabingwa wa maombi, afu watu na matokeo. Hatukuja tu kuomba ili kuomba. Kuna vitu tunataka vibadilike kwenye familia. Kuna vitu tunataka vibadilike kwenye taifa. Lakini sasa ngazi unayoombea ina mata. Hivi Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? 12. Umepata nusu. Unakumbuka aliwatuma 70 kwenye vijiji vya Israeli. Sasa wewe mbona umesema 12? Angalia ubaoni sasa. Kulikuwa na ngazi ya umati, tuseme wote umati. Nje ya duara, Marko sura ya 3. Biblia inasema watu kutoka Tiro, Sidoni, Masedonia, Judea, Samaria walienda kumsikiliza Yesu, walifunga nyumba zao, waliweka chakula kwenye punda, walisafiri mwendo mrefu. Wanampenda Mungu. Lakini alipofufuka hakujitokeza kwa kila mtu. Alipofufuka, Wakorintho wa kwanza 15 inasema alijifinya kwa watu 500 tu. Ubaguzi wa wazi wazi. Ndio anao. Kwenye agape hana ubaguzi. Usichore, kila mtu atapewa. Nisikilize au nifunge hapa mbele. Kila mtu atapewa huo mchoro. Amen. Alipofufuka hakujitokeza kwa kila mtu. Waliokuwa wanamsikiliza Yesu kutoka Tiro, Sidoni, Masedonia, Judea, Samaria walikuwa maelfu, tuseme wote maelfu. Sema tena umati. Eti siku ile amewalisha mikate 5 na samaki wawili, walikuwa wangapi? 5,000. Umekosa. 5,000 wanaume. Ukiwa na wanaume 5,000 na wanawake wangapi? Angalia hata humu ndani. 10,000. Asante mama, umejipendelea sana. Haya, 10,000 hiyo hiyo. Jumla 15,000. Tuweke watoto tusiweke? Tuweke. Haya, wangapi? 5,000. Sio kila mwanamke alikuja na mtoto. Okay, tuchukulie 5,000. Watu 20,000. Lakini alipofufuka hakujitokeza kwa watu 20,000. Alijitokeza kwa 500 tu. Lazima ile ni ngazi nyingine ya mahusiano. Akawaambia tukutane Galilaya, si ndio? Ujazo wa Roho Mtakatifu umewakuta watu 120 tu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Watu 120 tu. 380 wameenda wapi? Wamepukutika. Maana kumpenda Mungu kuna gharama. Wewe umekaa hapo wakati wenzako wamepumzika nyumbani, kesho wanaenda ofisini fresh. Ni gharama hii umelipa kuwa hapa, ni gharama. Yaani hata kama huna sadaka mkononi, muda wako ni sadaka mbele za Bwana. Ni gharama kumpenda Mungu. Mimi na wiki mbili siko nyumbani. Sio rahisi, ni gharama. I miss my wife. Tuheshimiane. Allah. Jana nikakutana na mchungaji mmoja wa Karatu, akaniambia marehemu Tunzo, Mwalimu Tunzo Mzava amefiwa na mke wake. Naomba uje Jumapili, ndio ilikuwa aanze semina Karatu. Yaani hajui nilikuwa Kigoma, nimetoka Kigoma nikaenda Morogoro, nikaenda Mtwara, nikaja Arusha, ndio niko Moshi. Sijaenda nyumbani. Nabadilisha tu nguo siku mbili naondoka. Lakini aliona ni sawa tu nipandikizie hapo Karatu. Ni gharama. Kumpenda Mungu ni gharama. Sasa Yesu akasema nisubirini na waletea ahadi ya Baba. Hakusema siku, hakusema saa. Appointment isiyo na siku wala saa. Hujafungua duka siku ya 8 na hujui ahadi inakuja lini. Walishindwa watu, walishindwa. Mmoja akasema, Petro, nimenunua ng'ombe ndio wameletwa leo, naomba niende nitarudi. Natoka kidogo nitarudi. Mwingine akasema nina send off ya binti yangu, leo ndio kikao cha kwanza Petro, natoka kidogo nitarudi.
Baada ya siku mbili wamebaki 120 kati ya 500. 380 wamepukutika, na Roho Mtakatifu ndio akaja. Akawakuta 120. Wamejichuja, Mungu hakuwachuja. Kuna watu walifunga maduka yao siku 10 mpaka Pentekoste ikaja. Walilipa gharama. Na kati hao 120 waliokuwa wananena kwa lugha, ni 70 tu walikuwa na mamlaka ya kutoa mapepo. Sio kila mtu. Ni hatari sana kumpa kila mtu karama hii. Maana kuna kijana mmoja alipewa kutoa pepo, pepo likatoka, basi akabadilisha na mwendo. Akabadilisha kuongea, akabadilisha kutembea, akatafuta na mtu wa kumbebea Biblia. Pepo moja tu limetoka. Mungu akaangalia. Wakati akamkuta yule kijana ameshachapisha business card, mtume na nabii Mgisa Mtebe, End Time Prophetic Miracle Working Power Church. Mungu akasema hii Roho Mtakatifu wape 70 tu. Punguza matatizo mjini. Kuhendo karama ni gharama. Jamani, karama zinaroga nyie. Haya mautukufu haya mnatupaga haya, mtu mbele mtu nyuma, mnamsindikiza, mnamfungulia mlango wa gari, mnambebea Biblia, vinaroga. Punguzeni kama mnatupenda. Mabega yanaenda juu hivi, kifua kinajaa hivi. Mungu akasema hii usiwape wote, wape 70 tu. Na kati ya 70 waliokuwa na mamlaka ya kutoa mapepo, ni 12 tu waliingia kwenye chapati za Yesu. Eti kwa sababu ulikuwa kwenye mapepo za juu, haimaanishi kwenye chapati tumekuweka. Siku moja Yesu akakuta fujo mlangoni pale, akauliza, "Hey, nini hapo?" Kijana mmoja nani akasema, si huyu Petro ananizuia mimi kuingia wakati nilikuwepo sanya kwenye mapepo. Akasema, unaitwa nani? Naitwa Anania Yesu. Naomba kuingia. Yesu akasema, Anania, huku ndani kuna sahani 12 na ya kwangu. Hey, Yesu mimi simo. Haumo. Anania, hii ngazi ingine. Unaishi wapi? Naishi Soweto. Usiku mwema, msalimie mama, huduma itaendelea kesho Marangu, usichelewe saa 3. Lakini kwenye chapati hatukukuweka. Kwa nini? Hii ni ngazi nyingine ya kula na Yesu. Ubaguzi wa wazi wazi. Kwenye fileo kuna ubaguzi kama ulikuwa hujui. Na huwezi kuwa mtakatifu kuliko Yesu. Angalia Yesu anavyopanga watu kwenye mashelfu. We kila mtu unamuingiza sebleni. Wengine unawasikilizia getini. Na wengine unawasikilizia kibarazani. Na wengine unawasikilizia sebleni. Lakini kuna wengine wakifika unawashika mkono unawapeleka chumbani kwa mama. Maana unajua uhusiano wake na mama yako. Wanaingiaga mpaka chumbani kwa mama majirani wengine. Relationship. Mahusiano. Na hao 12 waliokuwa wanakula chapati za Yesu, ni watatu tu waliwahi kuingia chumbani kwa Yesu. Petro, Yakobo na mimi na Yohana. Yesu akasema, Petro, Yakobo, Yohana, njoo. Wakati wanatokomea chumbani, Andrea akauliza, Bwana, na mimi naweza kuja? Yesu hatakugeuka. Aliuliza, Andrea, majina uliyasikia? Ndio. Wewe ni Petro? Wewe ni Yohana? Wewe ni Mgisa Yakobo? Sasa unafikiri nimekosea? Nilikuwa nauliza tu Bwana. Endelea kula Andrea. Hii ni ngazi ingine. Wakazama chumbani. Wakakaa kule saa 1. Walipotoka, Yesu akakumbuka kitu akasema, rudi, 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 rudi. Wakarudi. Akawaambia, mambo mlioyasikia huku, malizia, msimwambie mtu mwingine. Ubaguzi wa wazi.
Yesu, kwa nini tusiwaambie? Si ni wanafunzi wako? Ndio. Andrea, Filipo. Kwa nini? Viwango. Sasa niambie, mtu aliye kwenye 500 akisema Yesu, na mtu wa namba 3 akisema Yesu, Mungu akupe kukua katika mahusiano. Usiridhike kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuna vitu hawapati wa umati, wanapata 500. Kuna vitu 500 hawapati, wanapata 120. Kuna vitu 120 hawapati, wanapata 70. Kuna vitu 70 hawapati, wanapata 12. Kuna vitu 12 hawapati, wanapata watatu tu. Usiridhike wewe mwanafunzi wa Yesu afu kumbe uko kwenye umati huko. Kwa hiyo kuombea kwenye umati, matokeo yatakuwa tofauti na mtu anayeombea kwenye ngazi ya juu. Na kila mtu anaweza kufika hapo. Waefeso sura ya 4 andika, Waefeso 4:11-15 inasema, na tukue na kufika katika cheo cha Kristo. Na tukue. Waefeso 4:11-15. Na tukue na kufika katika cheo cha Kristo. Unakuwaje? Kukaa chini ya mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu, makongamano, semina, ibada. Unakuwa. Upendo unaongezekaga. Amen. Na matokeo yanakuwa mazuri zaidi. Sasa tutakaporudi tena safari nyingine, nitakufundisha vitu vya kufanya ili kukuza upendo wako kwa Mungu. Kuna vitu vya kufanya. Yesu aliposema, Petro unanipenda? Akasema ndio. Akasemaje? Lisha. Kuna vitu vya kufanya kama unampenda Yesu. Yule mama aliyevunja chupa ya perfume hakuongea, lakini kuna vitu alifanya. Yesu akatafsiri nini? Upendo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiweza kuwin moyo wa Mungu, ukampenda Mungu kwa maisha yako, kwa maombi yako, kwa sadaka zako, kwa utakatifu, wenye dhambi wakakushawishi ukakataa, ukasema nitamtendaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Ukiamua kuishi hayo maisha, kuna vitu vya ziada utapata, si kwa sababu umeomba masaa mawili. Mtu anayempenda Mungu akisema Jesus, Yesu anakujaga hapo hapo. Ila ukiita Jesus kwenye agape, ita kwanza, ita, ita, funga, kesha, ndio unapewa. Kwa hiyo kiwango cha maombi kwenye fileo, kwenye upendo, kifupi mno. Tena unaweza pewa ambacho hujaomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimefanya makusudi kuliachia somo katikati ili semina ijayo uwepo. Si hata kwenye tamthilia wanaandikaga itaendelea. Zaidi zaidi ni fahamu ye, nijue nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi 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 ni fahamu ye, nijue nijue pendo lake na Na mtu mmoja ananiuliza, mbona ile moja pale baada ya tatu hujaiongelea? Yule anaitwa Yohana, sio Petro. Anaitwa nani yule mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu? Alikuwa paka anaegemea kifua cha Yesu. Jaribu wewe uone. Utashikwa hapa na Petro, utatupwa nje. Yohana. Hebu kaa. Siku moja ukisoma Yohana 21 unaona Yesu anasema, Petro, hebu njoo. Petro alipoenda, Yohana akainuka akaenda. Petro akageuka akasema, Yohana, nimeitwa mimi. Yohana akacheka huku anatingisha mguu wa kushoto. Petro, nimekuita. Petro aliposogea, Yohana akasogea. Petro akasimama akasema, Yohana, acha uchokozi, nimeitwa mimi. Yohana akabaki anatabasamu, anatingisha mguu wa kushoto. Yesu akasema, Petro. Akasema, Bwana, mimi nakuja, lakini huyu. Ndio Yesu akasema, achana na Yohana. Nikitaka Yohana asimame hapa wakati naongea mambo yako, atasimama. Nikitaka Yohana asife mpaka nitakaporudi mara ya pili, atakuwa anavua gamba tu. Usijilinganishe na Yohana. Njoo! Petro alisimama pale na Yohana alisimama hapa, na Yesu aliongea mambo ya Petro, Yohana anasikia. Ile ilikuwa ngazi nyingine. Yesu anakufa, anamkabidhi mama yake kwa Yohana. Ingawa kwenye timu ya Yesu kulikuwa na Yakobo ndugu yake Bwana. Mnajua kwamba Yesu alipozaliwa Mariamu alizaa watoto wengine na Yusufu, mnajua? Kwa hiyo kulikuwa na Yakobo ambaye alimwamini kaka yake Yesu, na Mariamu alimwamini Yesu. Hao wawili tu, wengine wote walimdhihaki Yesu, wakamtania sana na kumkebehi. Wewe unajifanya mfalme, mbona umekaa huku Galilaya? Nenda Yerusalemu, kila mtu yuko Yerusalemu, wewe unataka kuwa maarufu wewe. Walimcheka, walimdharau, isipokuwa Yakobo na Mariam. Yesu alifikiria kabisa, hivi mama leo atalalaje? Nilivyokuwa nasemwa kwa ajili yake, afu leo ndio nakufa. Watu walitegemea nitakuwa mfalme wa Wayahudi, leo ndio nakufa. Mariam hatalala, inabidi ahame nyumba. Yohana, mchukue mamangu, na kuanzia leo utamuita mama yangu mama yako, na mama nafasi yangu moyoni mwako atachukua Yohana. Kuanzia leo mtazame Yohana kama mwanao. Hiyo ngazi nyingine kabisa. Lakini kwenye timu alikuwepo Yakobo ndugu yake Bwana, ndugu yake Yesu kabisa, tumbo moja, baba mbalimbali. Haya, tusimame. Nataka nimjue na nizidi kumfahamu, nijue wokovu wake kamili, zaidi zaidi nifahamu Yesu, nijue wokovu wake kamili. Shika sadaka yako, tuunganishe sadaka hii na maombi haya kwamba Mungu atupe kukua na kuongezeka katika kumjua, katika kumpenda na katika kuongezeka kwenye mahusiano yetu na yeye. Sadaka ya leo tunaiunganisha na maombi haya. Tukue katika mahusiano na Mungu. Sema tena, nikue katika uhusiano na Mungu. Nataka kuwa rafiki wa Mungu. Maombi yangu yabadilike.
Sema, Bwana Yesu, nisamehe Bwana, nilikuwa sijui hii, leo ndio nimesikia, leo ndio nimeelewa na nimeamini na nimepokea. Niko tayari kubadilika, kupiga hatua, kuongezeka katika kukupenda, kuongezeka katika uhusiano na wewe. Nisamehe Bwana pale nilipopungua. Neno la leo limenifanya nijione nimepungua kwenye kukupenda wewe, nimepungua kwenye maisha ya maombi, nimepungua kwenye kusoma neno na kukaa kwenye neno. Ninakiri Bwana, nimepungua kwenye matoleo, kwenye sadaka, nimepungua kwenye utakatifu. Mara nyingi nimekubaliana na dhambi. Nisamehe Bwana, nilikuwa sijui inavyoathiri maisha yangu ya kiroho, ya kimaombi. Leo nimejua. Ninajutia mapungufu yangu, ninajutia madhaifu yangu. Nirehemu Bwana, nisamehe Bwana. Ninatubu kweli, ninaacha uzembe, ninaacha uvivu, ninaacha kujihurumia, ninaacha visingizio vya kutokuomba, kusoma neno, kukosa ibada, utoaji wa sadaka, utakatifu. Ninaacha kabisa visingizio vyote. Ninaahidi kushika mwenendo mpya kuanzia sasa. Ninaomba sadaka hii iwakilishe maneno yangu na hata yale nisiyoeleza. Sadaka hii Bwana iendelee kuongea kwa niaba yangu mbele zako, kuelezea ninavyotamani niongezeke katika viwango vya mahusiano na wewe, ili kuomba kwangu kuwe na matokeo mazuri zaidi. Nisaidie e Bwana, katika jina la Yesu. Haya, weka mkono kifuani, sema kwa jina la Yesu, nakataa uvivu, nakataa uzembe, nakataa kujisingizia, kila udhaifu kwenye maombi, kila udhaifu kwenye neno, kwenye ibada, kwenye sadaka, kwenye utakatifu. Ninakataa kila uzito unaokuja, usingizi bandia, ili nisiombe, nisisome neno, nisihudhurie makusanyiko. Ninakataa, ninang'oa kila uzito na uvivu na uzembe unaopandwa na yule adui kwenye maisha yangu ili kuzuia maendeleo yangu ya kiroho. Ninakataa, ninavunja, ninang'oa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninang'oa uvivu wote, uzembe wote, uchovu wote kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia nyumba, mwili wangu, nyumba yangu ni hekalu, ni nyumba ya sala, ni nyumba ya maombi. Shetani mlaaniwa, nimekujua kwa jina la Yesu, ninakupinga. Achia, achia, achia mwili wangu, mwili wangu ni hekalu. Achia sasa uvivu wote, achia.
Uzembe wote achia, uzito wote achia maisha yangu niweze kuomba. Kwa jina la Yesu ninakukemea, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, toka, toka, ng'oka, ng'oka, toka, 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 ng'oka, go, go. Endelea, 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 kemea uvivu, uzembe, uchovu bandia. Kemea, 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 kemea. Fire, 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 fire. Fire Holy Ghost. Msaidieni tu huyo, msaidieni. Ondoa viti kidogo hapo. Kwa jina la Yesu, mwachie kila nguvu ya giza inayozuia maendeleo yako ya kiroho. Ninakemea, ninaikemea, ninaikemea kila nguvu ya upinzani inayozuia maendeleo yako ya kiroho. Go, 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 go. Funguka. Uweze kuomba, uweze kuomba, uweze kusoma neno, uweze kusoma neno, uweze kuhudhuria. Yes. Be free, be free. Yes. Mlete, mlete huku mbele. Wahudumu saidia, mlete huku mbele. Kwa jina la Yesu, moto ushuke. Moto, moto ushuke. Moto, moto ushuke. Moto. Mlete na huyo, mlete na huyo. Kwa jina la Yesu. Peleka moto kwenye nyumba yako. Peleka moto kwenye nyumba yako. Nyumba yako iwe nyumba ya sala. Nyumba yako iwe nyumba ya sala. Maisha yako, maombi yako, mwili wako, mwili wako, mwili wako uwe hekalu. Fire, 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 fire of the Holy Ghost. Ribo saka, ribo saka. Msaidie hapo mbele. Wahudumu saidia. Wahudumu saidia. Kwa jina la Yesu. Moto ukuweke huru. Nguvu ya Mungu ikuweke huru. Uweze kuomba, uweze kusoma neno, uweze kufanya kazi ya Mungu. Kwa jina la Yesu. Uweze kuwa kuhani na Mungu atakustawisha kama mfalme. Katika jina la Yesu. Rapasaka, rapasaka, ribosaka, riboshete. Yes, yes, yes. Moto, moto, moto. Weka mkono tumboni, mwombe. Moto, moto. Funguka. Uweze kuomba, upokee nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Pokea uweza na nguvu. Pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza kwa jina la Yesu. Waombaji, huyo mtu afunguke hapo. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Ribasaka rebobobobosata, in Jesus name. Mlete huyu mbele, mlete huyu mbele kwa jina la Yesu. Moto, fire, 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 fire the Holy Ghost. Hapo hapo. Fire the Holy Ghost. Fire the Holy Ghost. Fire. Kwa jina la Yesu mwachie. Toka ndani yake. Funguka. Mwachie. Ninapeleka moto kwenye tumbo. Moto! Moto! Shara. Moto kwenye tumbo. Moto! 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 Be free. Funguka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. You're free. Endelea. Yes. Mwambie Bwana Yesu asante. Mwambie Bwana Yesu asante kwa dakika moja. Mwambie Bwana Yesu asante. Baba, tunakubariki, tunakutukuza. Maneno yetu hayatoshi kueleza shukrani tulizo nazo. Lakini mikononi mwetu tumeshika sadaka.
Kama njia tu ya kukwambia asante. Hatuwezi kulipa wala hatuwezi kununua baraka zako, lakini tunajua sadaka hii ni kanuni ya kiroho. Tunaiachilia kwenye shamba hili zuri, mbegu hii izae matunda uliyokusudia. Kiwango chetu kiongezeke cha mahusiano na wewe. Tunaomba mafuta, tunaomba upako, tunaomba nguvu, tunaomba bidii na nidhamu ya kufanya kanuni za kiroho, bidii na nidhamu ya kufanya kanuni za kiroho, ili tuweze kuongezeka katika ngazi za mahusiano na wewe Bwana, na maombi yetu yaweze kuleta matokeo zaidi. Kwa utukufu wa jina lako Yesu tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen.